Fua Lazaro kutoka kaburini.
He raised Lazarus from the grave.
Ni siku ya 4.
The fourth day,
Akasema Lazaro toka.
said, Lazarus, come out.
Akatoka kaburini.
And Lazarus did come out from the grave.
Ujaliwe kuona hivyo moyoni mwako.
You be enabled to see that in your heart.
Ujaliwe kuamini hivyo moyoni mwako.
You be enabled to believe that.
Alafu useme shida yangu ni nini?
Then you say, what is my problem?
Dhiki yangu ni nini?
What is my anguish?
Alafu mkiri yeye.
Then you confess him.
Yesu uliyeponya Lazaro au uliyeponya ndugu yule,
Jesus who raised Lazarus, or you healed that brother, I'm waiting for you, Lord.
mimi nami nakungoja wewe. Na Yesu akuone umesimama pale pale.
So for Jesus to see you standing there, to see you confessing that faith, confessing your faith, your sins, and believing,
Akuone umesimama pale pale. Natubu dhambi na kuamini, vitakuwa vyako kesho.
it will be yours eventually.
Vitakuwa vyako kesho.
It will be yours tomorrow.
Vitakuwa vyako kesho.
It will be yours in future.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele na milele na milele.
Because Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
Hajabadilika bado.
He has not changed yet.
Ndio lazima tukae.
So that's why we must sit.
Mkristo uliyeona Yesu akifanya kazi maishani mwako, Mkristo uliyeona Yesu akifanya kazi ndani mwako, hata ukaona muujiza, hata ukaona mengi, leo shaka iingie imetoka wapi?
A Christian who witnessed Jesus working in you, even you saw miracles. You witnessed so many things. Today, doubt to engulf you. Where is it coming from?
Leo hofu iingie imetoka wapi?
All this fear, where is it coming from?
Leo umuite asifanye kazi, kizuizi ni nini?
Today, you call upon him and he never works.
Hayo mimi ndio mawazo yangu leo tu.
What is this barrier? Or is it your thoughts?
Mungu aliyefanya kazi kwako na kwangu kwa nguvu nyingi
God who worked in you and me in many ways,
siku za wokovu pale nyuma,
in those days of salvation in the past.
leo shaka iingie kwa nini?
Today, where does this doubt come from?
Leo tumuite asionekane kwa mambo mengi kwa nini?
Today we call upon him and he is not manifested in many things. Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni kutokuamini?
Is it because of unbelief?
Na kama kutokuamini kumeingia, kuliingia kutoka wapi?
And if we have been attacked by unbelief, where did we get this unbelief from?
Ni kitu gani kiliondoa ile imani?
What removed the faith from us?
Ni nini iliingia hofu? Iliingiza hofu ndani mwako?
What instilled fear in us?
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona nani ambaye ulitarajia asimame kwa imani na ukaona
Whom did you see that you expected to stand in faith, but you later saw he was inflicted by fear, and then you marveled.
ameingia hofu, alafu wewe ukasema basi hata kama yule ameingia hofu,
You marveled at them, saying, if that one has fear,
haleluya, mimi ni nani?
hallelujah, who am I?
Kutoka siku hiyo shetani alikuchukua mateka.
From that day on, the devil overtook you in your heart because
Maana ulikiri kutofaulu. Ulikiri kutofaulu.
you confessed failure.
Ulikiri kushindwa.
Because you confessed failure.
Ndio hata leo unajaribu huwezi.
That's why you are trying today, but you are unable.
Maana mtu hufungwa kwa maneno ya kinywa chake.
A person is tied by the words of his own mouth.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
Because what works is your faith.
Huyu amefika mahali amefanya dhambi ile, amekosa imani kwa lile, lakini hilo haliwezi kuwa kizuizi chako.
All right, this one has reached a point and committed this sin, has lacked faith in this, but that cannot be your hindrance.
Maana Biblia inasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
Because the Bible says, these signs shall accompany those that believe.
Huyu ndugu au dada
This brother or sister
hakujaliwa kuamini hata kuvuka kwa hili.
was not enabled to overcome this, but when you saw that, what did you confess in your heart?
Wewe ulipoona hivyo ulikiri nini moyoni mwako? Haleluya. Au ulisema moyoni, ikiwa hata Rimba atende baya lile, akose imani kwa lile, je, mimi ni nani?
Hallelujah. Or you said in your heart, if even Rimba commits this evil, to lack faith in that thing, who am I?
Toka siku hiyo, toka siku hiyo shetani alikuchukua mateka.
From that day on, from that day on, the devil overtook you into captivity.
Ndio leo waweza kuona hata kitu kidogo chenyewe umejaa hofu, huoni wokovu, huoni kufaulu, huoni kushinda,
That's why you may see today, even at such a small thing, you are filled with fear. You don't see salvation. You are not seeing success. You are not seeing success
maana ulikiri kushindwa.
because you confessed failure.
Maana mtu kwa kinywa chake atafunguliwa au kwa kinywa chake atafungwa.
Because by your mouth, you will be set free, and by your mouth, you will be bound.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama ilivyo